Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watizamaji, karibuni sana Sheikh Katoto TV katika kipindi chetu hichi cha kuelezea umuhimu wa Ramadhani, kwani Ramadhani ni kitu muhimu sana, ingawaje kuna baadhi ya watu wanaona wameshafunga Ramadhani nyingi, wengine wamefunga 10, wengine wameshafunga hata 30, mababa zetu wameshafunga hata 50, lakini sasa wanaichukulia kama kitu cha kawaida. Kwa kweli hii Ramadhani sio jambo la kawaida, kwani inapokujiriki kuifika Ramadhani, kwa kweli kwanza ni neema kubwa sana, na umshukuru Mwenyezi Mungu kukufikisha ile Ramadhani na ukaidiriki kuifunga kwa vizuri. Sasa nini yangu ya amani, kwa kweli wewe hii uifanye kama ndiyo Ramadhani yako ya mwisho, yaani hutoiona tena nyingine. Kwa kweli hivi ndio inavyotakiwa mtu aishi kama hivyo, afanye hii Ramadhani ni Ramadhani yake ya mwisho. Akiifanya kuwa hii ni Ramadhani yake ya mwisho, basi itakuwa vizuri sana. Ifanye kama ni Ramadhani yako ya mwisho, hutoweza kuidiriki nyingine, kwani hii ulioifika wewe, hata kama umeshafunga Ramadhani 20, 50 au 30, lakini hii ulionayo sasa hivi ifanye ni Ramadhani yako ya mwisho, kwani huwezi kujua kama utaidiriki Ramadhani nyingine kuifika. Sasa kwa kweli hii uitendee haki mara mbili zaidi au kuliko hizo zilizopita, kwani Ramadhani ni kitu ambacho kizuri sana na ni mwezi ambao wenye mambo mengi mazuri. Kwa kweli ujitahidi na kuzidisha yale mambo ambayo yanatakiwa uyafanye katika Ramadhani. Ingawaje hata miezi mingine kuna mengine unayafanya, lakini ndani ya Ramadhani unakuwa na shauku zaidi. Ndani ya Ramadhani kuna kitu hichi tarawehe. Tarawehe hutakiwi kuikosa wewe, kwani unaposwali tarawehe ni suna ile ya tarawehe, lakini inakuwa wewe unapata faida kubwa sana. Uamke kila kiamu laili, umuombe Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako, uombe mahufira, basi pale itakuwa unaitendea haki hii Ramadhani. Vile vile utoe sadaka kwa sana, basi pale utakuwa umeitendea haki ambayo na kuiweka katika nia hii iwe ni Ramadhani yako ya mwisho, unaona hutoidiriki nyingine, kwani ukifanya hivyo utakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu sana, na vile vile Mwenyezi Mungu atakulipa kwa yale ambayo unayafanya. Na vile vile unapokuwa umeshaika nia ya kusema kweli hii ni Ramadhani yangu ya mwisho, maana sitojua kama hiyo nyingine nitakuja kuifika, basi pale wewe utakuwa unachokifanya unafanya kitu kizuri na unafanya kitu ambacho cha uhakika hutakiwi kucheza. Utaamka kiamu laili, utaswali tahajjudi, utaswali swala zote na suna zote zile za usiku. Kwa kweli hapo itakuwa umefanya vizuri sana, kwani uifanye ni Ramadhani yako ya mwisho, kwani huwezi kujua pengine hata hii Ramadhani usiimalize Mwenyezi Mungu akakuchukua. Lakini wakati akikuchukua Mwenyezi Mungu uko kwenye ibada na umeshaika nia kama ile, basi kwa kweli wewe Mwenyezi Mungu ataenda kukulipa malipo mazuri ambayo ni pepo yake, ambayo ndio kitu ambacho tunachofanya na kukitafuta hicho, kwani huko tunakokwenda ni kuzito sana kabisa. Na huu mwezi tulioupata wa Ramadhani tusiufanyie mchezo, na tufanye kama hii ni Ramadhani yetu ya mwisho, tufanye hizi fursa tuzipate, tutoe sadaka kwa sana, tufuturushe watu, vile vile tuswali tarawehe, vile vile tujitolee katika madrasa sana, yaani tusome Qur'ani sana, kwani unaposoma Qur'ani katika mwezi huu wa Ramadhani, basi chochote unachokifanya katika mwezi huu wa Ramadhani unalipwa mara mbili. Kama mwezi wa kawaida ilikuwa ukisoma alif basi unalipwa 10, basi hapa mwezi wa Ramadhani unalipwa 20. Kwa kweli tujitahidi sana, kwani unaposoma wana Qur'ani, Qur'ani ndio Mwezi wake ambao umeshushwa katika mwezi wa Ramadhani, basi inatakiwa tuisome sana na tuisikilize sana, na kama hatuijui basi tujifundishe, na vile vile tukae madrasa kwa sana, ili pale tutapata hushuu ya moyo na vile vile kufanya mambo mema. Sio tu wakati umeshafikiria pengine hii ni Ramadhani yangu ya mwisho, sitoidiriki Ramadhani nyingine, basi pale wewe ukajiachia, ukaenda katika vilabu, ukaenda katika sehemu za ulevi, ukaenda katika sehemu za uzinzi, basi pale hata lile nia uliyoiweka ya kusema hii ni Ramadhani yangu ya mwisho, kwa kweli itakuwa umeiweka kiunafiki. Lakini ukasema hii mimi enda ikawa ni Ramadhani yangu ya mwisho, na ukaitendea haki na ukaifanyia vizuri, ukawa wewe unaswali sunna, unaswali, unasoma Qur'ani, unatoa sadaka, unawaeleza watu maneno mazuri, unafuturisha watu, basi kwa kweli itakuwa hii Ramadhani umeitendea haki, na ile nia ya uliyosema kama hii inawezekana ikawa ni Ramadhani yangu ya mwisho, basi kwa kweli ukizidi kithiri kufanya wema, kwa kweli itakuwa ni uzuri zaidi, kwani hatuwezi kujua leo wala la kesho, kwani hiyo anayejua ni yeye tu Mwenyezi Mungu ambaye hana mwanzo wala mwisho, wala hana dada wala kaka wala mshirika, wala hakuzaa wala hakuzaliwa. Yeye ni kadari yake ambayo analolitaka husema kun fayakunu, kuwa na likawa. Basi kwa kweli hii fursa tuliyoipata ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuifanyie haki jamani, ndugu zangu, wajomba zangu, mashangazi zangu, wanangu, kwani tuidiriki tuseme hii ni Ramadhani yetu ya mwisho, kwani hatuwezi kujua kama tutaifika ya mwakani, hatuwezi kujua kama tutaimaliza hii. Sasa tutakapokuwa hivyo, ina maana na tushajua hatutaweza kudiriki kuifika nyingine, na imani tukaiweka hivyo, kwa kweli tunatakiwa tufanye mazuri zaidi, ili Mwenyezi Mungu naye atatupenda zaidi, kwani atajua hawa waja wangu kweli wamejikaribisha kwangu, na mpaka kudiriki kama hii ni Ramadhani yao ya mwisho wanavyojitetea, yani kufanya yale mazuri, hata kama utaifika nyingine, lakini hii uifanye ni Ramadhani yako ya mwisho, hutoweza kuidiriki nyingine, kwani pale utakuwa na hofu kubwa sana ya Mwenyezi Mungu, na vile vile pale utakuwa unachokifanya unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kukulipa zile heri ambazo zinapatikana katika mwezi wa Ramadhani, kwani mwezi wa Ramadhani unapofanya jema moja unalipwa mara mbili zaidi. Hii ni fursa ambayo tumepewa kwa kweli katika mwezi huu, na huu mwezi tulioudiriki jamani, tuufanyie haki yake, tufunge kweli kweli, tufunge yaani tusile wala tusinywe wala tusizungumze mabaya wala tusifanye yale ya haramu wala tusifanye yale ambayo yanatengenesha saumu, itakuwa hatujafanya chochote, kwani hii umeidiriki ni Ramadhani yako ya mwisho, na hutojua kama utaipata nyingine au hii ulionayo kama utaimaliza. Basi kwa kweli tujitolee na tujipinde hasa kwa hali na mali, tujitolee tujipinde kwa kila jambo la heri tulifanye. Qur'ani tuisome kwa sana, sadaka tutoe kwa sana, kiamu laili tusimame tusome, tuswali sana kiamu laili, tusome dua sana, tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe rehema zake, tumuombe yani Mwenyezi Mungu katika haya makumi yote aliyoyaweka, kumi la rehema, kumi la maghfira na kumi la kuachwa huru, yote haya tuwe tumeyafanya vizuri na atulipe vizuri. Basi kwa kweli itakuwa ile nia ya kuiweka wewe kama hii ni Ramadhani yangu ya mwisho, siwezi kujua kama nitaidiriki nyingine, kwa kweli itakuwa umeifanyia haki sana. Lakini kama utakuwa umefikiria tu Ramadhani yangu ya mwisho, baadaye sasa ukatoka ukaenda katika kucheza mabao, Ukatoka ukacheza karata, ukatoka ukacheza kamari, basi hapo itakuwa lile neno ulilolizungumza, hii ni Ramadhani yangu ya mwisho, kwa kweli itakuwa umelizungumza mdomoni tu na hukuliweka katika moyo, na itakuwa huu ni unafiki. Kwa kweli tuzinduke, hii Ramadhani tulioidiriki na Mwenyezi Mungu kutupa kwa mapenzi yake, basi tuiseme hii ni Ramadhani yetu ya mwisho. Hatuwezi kujua kama Ramadhani ya mwakani tutafika, hatuwezi kujua kama hii Ramadhani tulionayo kama tutaimaliza. Kwa kweli ndugu zangu, tujitahidi kufuturisha watu, tujitahidi kutoa sadaka, tujitahidi kutafuta wale ambao majirani wenzetu waliokuwa hawana futari. Basi wewe hata kama umepika uji, basi mwite na jirani yako apate kufutari, basi ile itakuwa umefanya vizuri sana, kwani unapomfutarisha mwenzako unapata thawabu kubwa sana, na wewe itakuwa kushaweka nia kama hii ni Ramadhani yako ya mwisho kuidiriki, basi vile vile Mwenyezi Mungu kuweka nia ile tu na ukaitendea haki, basi anakulipa. Na Mwenyezi Mungu atusimamie katika Ramadhani hii, tuifanye vizuri zaidi kuliko zilizopita, na vile vile atuweke hai tuimalize Ramadhani hii kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu na rehema zake, kwani hii ni fursa azimu aliyotupa Mwenyezi Mungu. Kama tulivyozungumza, hii ina Ramadhani ya mwisho, hatuwezi kujua kama tunaweza kuidiriki Ramadhani nyingine, basi tusije tukafanya kosa, kwani kitu kinapokuwa cha mwisho inatakiwa ukifanye vizuri na ukiweke katika hali nzuri, ili na wewe usije ukajuta. Kwa kweli jamani wenzangu mnaotizama, nawaomba sana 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 tukae tufanye vizuri katika hii Ramadhani ambayo imetufikia sisi tuwazima, tuna afya, basi tujue hii ni kama Ramadhani yetu, hii ni Ramadhani yetu ya mwisho, na hatuwezi kujua kama tutaimaliza, na wala hatuwezi kujua kama tunaweza kuidiriki kufika Ramadhani nyingine. Sasa hapa hii nafasi tuitumie vizuri, ili Mwenyezi Mungu akatulipe vizuri malipo ya haya Ramadhani na ile nia uliyoiweka, kwani Mwenyezi Mungu unapoweka nia ya jambo jema anaanza kukuandikia pale pale thawabu, na ukilitekeleza ndio anafurahi zaidi. Sasa kwa kweli tusijiangushe nafsi zetu tukazizulumu wakati tumeweka nia hii ni Ramadhani yetu ya mwisho, hutoweza kuidiriki nyingine, basi tufanye hii ni Ramadhani yetu ya mwisho na hutoweza kuidiriki nyingine, basi tuifanyie vizuri na tuifanyie kazi ambazo zipo, kwani kuna tarawehe tunatakiwa tuiswali. Tarawehe haipatikani ila kwa Ramadhani tu, basi tuswali tarawehe, tusali witri, tusali suna nyingine zile, tusome Qur'ani kwa sana, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Yaani hiyo itakuwa tumefanyia vizuri hii Ramadhani tulioidiriki kutupa Mwenyezi Mungu, na hatuwezi kujua kama atatupa nyingine ya mwakani, au hatuwezi kujua kama tunaweza kuimaliza hii. Hii ni Ramadhani ya mwisho, hatuwezi kujua kama tutaidiriki Ramadhani nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.